For the game, I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako na tunasikilizana vyedi zaidi. I'm got the name nite Vida Mswazi, Vida Mswahili on the MRC. Sasa kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Albugati Haji Sunday Manara, unaweza kukutana na ujumbe mzito kidogo, ujumbe ambao ameweza kumzungumzia mtangazaji kutokea pale Wasafi anayefanya kipindi cha Mashamshamu anayejulikana kwa jina la Juma Lokole. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara unaweza kukutana na video clip ambayo inaonyesha siku ambayo alikuwa anazindua TV yake pale Mlimani City, lakini ilikuwa ni siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa, mbali na kuzindua hiyo TV yake ya YouTube, lakini pia Haji Manara alikuwa anasherekea siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna surprise nyingi sana pale Mlimani City, lakini pia tulimuona mgeni rasmi alikuwa ni Godwin Gondwe na baadhi ya viongozi wengine walikuwepo pale, lakini pia tuliona mastaa mbalimbali waliweza kuhudhuria, kina Aunty Ezekiel, kina Wema Sepetu, kina watu walikuwa ni wengi sana pale, kina Juma Lokole pia nao walikuwepo hapo, kina Esma Platnumz, Mama Diamond pamoja na Uncle Shamte walikuwepo, Diamond Platnumz, Mbosso, watu walikuwa ni wengi, mastaa walikuwa ni wengi sana, kina Mrisho Mpoto, Baba Levo, Mwijaku. Baadhi ya watu waliweza kuitika kwenye kile ambacho Manara aliweza kutoa mwaliko kwa baadhi ya watu. Ilikuwa ni sherehe ambayo inawahusisha tu watu fulani hivyo wenye hadhi zao, watu ambao wako classic zaidi, na birthday ile ilipewa jina la kuitwa Five Stars Birthday Party ambayo ilihudhuriwa na baadhi ya watu maarufu kidogo, na watu wa kawaida walikuwa ni wachache, ila wengi walikuwa ni maarufu sana. Sasa leo kwenye ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara aliposti video clip ambayo ilikuwa inaonyesha matukio ya pale ukumbini Mlimani City kilivyokuwa vinaendelea, na hii video aliyoiposti ni video ambayo ilikuwa inamuonesha yeye pamoja na mke wake walipokuwa wana dance na baadhi ya wageni waalikwa baada ya MC Garabi, kwa sababu Garabi ndo alikuwa anasherehesha sherehe hiyo. Kwa hiyo Garabi aliwaita watu mbele kwenda kufungua muziki, tunafahamu hizo, na kwa hiyo Manara akajumuika na watu ambao walikuwepo pale wakawa wanaluka kadanse. Sasa baada ya kuposti hiyo video clip ambayo inaonyesha wakiwa wanafurahi wakiwa wanacheza kwa pamoja, Haji Manara aliweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mabibi na mabwana na waarifu, katika nchi hii hakuna binadamu mnafiki anayemzidi Juma Lokole. Yeye ndiyo mtu anayeweza kufanya chanya kugeuka hasi na hasi kuwa chanya. Hivyo video, anasema hiyo video ni ushahidi wa huyu Muha. Anasema hiyo video ni ushahidi wa huyu Muha jinsi alivyo mnafiki, ila ni lazima uwe umesoma Havana au Belgrade ndiyo utaelewa. Hakuna, anasema hakuna kuku ila, anasema hakuna kuku ila Juma nilijikuku fulani hivi, na sasa nishajua kwa nini mimi nampenda, ingawa najua tu ni mtu mpuuzi kabisa. Pamoja na hayo, usisahau ana Range Sport Dada Dek anapambana hasa na matangazo yake mitandaoni, hataki umaarufu mavi kisha mzigo na hii ila ndiyo halifa wa wanafiki wa nchi hii na bendera inalala kwake Sinza. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao Haji Manara aliweza kuandika kuhusiana na Juma Lokole na kusema kwamba hakuna mtu mnafiki katika nchi kama Juma Lokole. Sasa anasema kwamba kama utakuwa umesoma Havana ndio utaelewa kwa nini huyu jamaa yeye anamuita ni mnafiki. Sasa ukitazama hiyo video ambayo Manara ameipost ni video ambayo inamuonesha Juma Lokole akiwa karibu na mke wa kwanza wa Haji Sunday Manara, na sifahamu ni kwa nini ama Juma alifanya nini pale au kuna tukio gani ambalo Juma lilifanya na ikafikia hatua mpaka Manara kuandika hiki ambacho alichokiandika. Sasa baada ya Manara kuandika hiki ambacho nimeweza kukusomea, niliona baadhi ya watu walipita na kutoa komenti zao. Wa kwanza alikuwa ni yeye mwenyewe Juma Lokole ambaye ameitwa Lijikuku, mnafiki wa nchi hii. Kwa hiyo Juma alipita na kuweka vimoji vya kucheka, then akaandika, we birthday boy, mimi ni mtu mwema, hapo nilikuwa namwangalia mama Kijacho kwanza, mashaallah. Nikaona mtu mwingine akapita na kusema kwamba tushaelewa kikao tunafanya leo saa 7. Lakini pia niliona baadhi ya watu wengine walipita na wao kutoa komenti zao. Huyu anasema kwamba Lijikuku unaitwa huku, Huyu mwingine anasema nasubiri komenti yake hapo. Nani kaona kiungo wa zamani wa Isa? Hizi tu ni comment ambazo watu wametoa. Huyu mwingine anasema wewe ndio mnafiki namba 1 Tanzania. Huyu mwingine aliandika Lokole kiboko alivyomvuta Hamisa na kucheza naye kama sio yeye anayempondaga. Huyu atakuwa kamfananisha mtu kwa sababu Hamisa Mobetto hakuweza kuhudhuria katika birthday ya Haji Sunday Manara, itakuwa tu amemfananisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini huyu wa mwisho aliandika na kusema Juma apewe taji la unafiki, ila unafiki unamfanya aishi vizuri mjini. Kwa hizi ni baadhi tu ya comments ambazo maraia wameweza kuzitoa baada ya Haji Sunday Manara kuandika waraka mrefu na kusema kwamba mabibi na mabwana na waarifu, katika nchi hii hakuna binadamu mnafiki anayemzidi Juma Lokole. Yeye ndio mtu anayeweza kufanya chanya kugeuka hasi na hasi kuwa chanya. Hiyo video ni ushahidi wa huyu Muha jinsi alivyo mnafiki, ila ni lazima uwe umesoma Havana ndio utaelewa. Hakuna kuku ila Juma nilijikuku fulani hivi, na sasa nishajua kwa nini nampenda, ingawa najua ni mtu mpuuzi kabisa. Pamoja na hayo, usisahau ana Range Sport, Dada Dadeki anapambana hasa na matangazo yake mtandaoni, ataki umaarufu usiokuwa wa kueleweka, kisha mzigo na hell. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao Manara aliweza kuandika kuhusiana na Juma Lokole. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, unafikiri ni kwa nini Manara ameweza kuandika kitu kama hichi kwenda kwa Juma Lokole? Mdondosha comment yako kule YouTube. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, tunajulikana kama Bona TV. I've got the name, ni Vida Mswahili, Vida Mswazi, inakuwa VIP zaidi ukiniita VVIP San V Vida mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na duniani kwa ujumla. Ah, yeah.